Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Isaac Amani, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na tumebahatika mwaka huu kutoa salamu zetu kutoka Arusha kuendea taifa la Mungu kwenye taifa letu hata ulimwenguni kote. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuadhimisha Krismasi ya mwaka huu wa 2022. Watu wengi walitamani fursa hii lakini hawakujaliwa. Tuwaombee hao ili Mwenyezi Mungu awabariki na kuwajalia wanayohitaji katika hali zao. Aidha, nawatakieni nyote muwe na Krismasi ya mapendo, ukarimu na amani. Ndugu zangu, Krismasi ni sikukuu yenye kuleta hisia za upendo, furaha na sherehe kwa Wakristo na hata wasio Wakristo. Sherehe za Krismasi huwaleta pamoja wanafamilia, ndugu na marafiki wakishangilia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Malaika alimtambulisha Yesu kwa wachungaji akisema, "Msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe." Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 10 hadi ya 12. Maneno hayo ya malaika kwa wachungaji yatuangazia kiini cha Krismasi. Hili ni tukio lenye kuondoa hofu. Tunaletewa habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Katika tukio hili, Mwenyezi Mungu alitimiza ahadi ya kumtuma mwanaye kwetu sisi wanadamu. Huyu mwana alikuja rasmi ili atupatie jibu la hitaji letu kubwa la kuokolewa. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ni Injili ya Mathayo sura ya 1 aya 21. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwake mkombozi wa ulimwengu. Huyu ametiwa mafuta kwa ajili ya kazi ya pekee ya kuwaokoa watu wote. Huyu ni Mungu anayekuja kwetu kwa kupitia njia ya kibinadamu. Amezaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa alichukua mwili katika mwili wa Bikira Maria akawa mwanadamu. Hili ni fumbo la umwilisho, kwamba Mungu muumba wa kila kitu awe mwanadamu. Hapa tunaona unyenyekevu wa Mungu. Mungu anakuja kwetu akiwa mtoto mchanga mwenye kuhitaji matunzo. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mtoto huyo alilelewa na baba na mama katika familia kule Nazareti. Ndivyo mtoto alivyokuwa, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ni Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 40. Wazazi wapendwa, jifunzeni kwa kuku wa kienyeji jinsi ya kuwalea watoto kwa kuwa karibu nao, mkiwaandaa kwa maisha halisi ya kutafuta kwa bidii. Maisha hutafutwa. Mama kuku huwa haachani na vifaranga vyake tangu anapoangua mpaka anapofikia mahali ambapo watajitegemea wenyewe. Mama kuku huwa karibu akiwalinda na kuwafundisha stadi za kutafuta usalama na chakula. Vivyo hivyo na sisi pia tunavyoona Mungu anampeleka mwanaye katika mikono ya wazazi wanaowajibika na kumlea kwa upendo. Tunapoadhimisha tukio hili kubwa la Mwenyezi Mungu kuja kwetu ili akae nasi, yatupasa tuwe na shukrani na pia kujiuliza kama maadhimisho yetu yanaishia tu kupamba, kuvaa, kula na kunywa vizuri na kupeana zawadi.
Anachotaka Mungu kwetu ni nini? Yeye anataka afanye maskani kati ya wanadamu, atuoneshe pendo lake, atupatie amani ya kweli na kutufanya huru tuondokane na hofu na dhambi, tukue katika imani, tuwe na nguvu ya kusimama imara katika haki na ukweli, tujae hekima na kumpendeza Mungu na wanadamu kwa utii kama Yesu alivyotuonesha na kutufundisha kwenye Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 52. Tutambue kwamba Emanueli ametufikia kupitia familia, akawa sehemu na furaha ya familia Nazareti. Ulimwengu wetu unashuhudia familia nyingi zikipata shida kubwa katika kukaa pamoja na kushirikiana katika kusaidiana kama wanafamilia. Watoto wengine wanakuwa wazuri wakiwa wachanga na wadogo. Wakishakuwa wakubwa na kupiga hatua kiuchumi, baadhi yao huwatelekeza wazazi na ndugu zao. Emanueli anataka awalete pamoja wanandoa na wanafamilia washikamane na kusaidiana katika nyanja zote za maisha. Uwepo wa Mungu katika maisha yetu uonekane katika familia na jumuiya zetu za Kikristo na za kitawa. Uwepo wa Emanueli katika mashirika na vyama vya kitume uonekane katika utume wa roho ya kila kikundi. Tuzae matunda ya heri na baraka, matunda ya msamaha na upatanisho, matunda ya kutendeana kwa haki na ukarimu. Palipo na Emanueli pana umoja na utakatifu. Familia ya Nazareti ilikuwa na umoja na utakatifu. Tufuate nyayo zao na kwa sala tuwaombe shime kwa ajili ya familia zetu ili tufaulu kama wao. Hata katika magumu ya maisha tusimamie upendo na umoja. Ndugu zangu, kitendo cha Mwenyezi Mungu kutoa mwili na kuwa mwanadamu kitupatie hamasa ya kuthamini na kuheshimu hadhi ya mwanadamu katika ngazi zote za maisha yake, yaani tangu akitungwa mimba, akiwa mtoto, kijana, mtu mzima na hata mzee. Tuheshimu utu wa kila mtu, awe mwanaume au mwanamke. Uhai wa mwanadamu ni mtakatifu, unalindwa na amri ya 5 ya Mungu: usiue, usidhalilishe, usihatarishe uhai wako au wa mtu mwingine. Tulinde na kupigania uhai kama Mungu afanyavyo. Katika nyanja za biashara, maendeleo, uchumi, elimu na hata siasa, watu wote watendewe kwa haki na usawa ili wajisikie kuwa huru katika nchi yao na kufurahia amani na usitawi vilivyojengwa katika misingi ya haki na sheria. Matendo ya ukatili kama vile ubakaji, ulawiti wa watoto na udhalilishaji wa watu wenye ulemavu ni ushahidi tosha kwamba kama jamii tunahitaji kujifikiria upya kuhusu kuumbwa kwetu na kukombolewa kwetu. Utafiti umeonyesha kwamba maovu hayo hufanywa zaidi na watu walio karibu na wahanga kama vile wazazi, ndugu, jamaa, jirani na walezi. Katika sekta ya ajira, rushwa za ngono zinatia aibu. Hata baadhi ya ndoa na familia zinapitia kwenye maisha magumu ya ukatili, hofu na mkato wa tamaa. Emanueli anatuletea habari njema ya kukomesha matendo hayo yaliyo kinyume kabisa na ubinadamu. Nabii Isaya akitabiri nyakati za Masiha alisema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele.
mfalme wa amani. Ni Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 2 na ya 6. Basi tumkaribishe Emanueli akae nasi, atubariki kwa uwepo wake. Leo tunaadhimisha kwa furaha kuzaliwa kwa Bwana na mkombozi wetu. Tuliye naye sasa sio tena mtoto mchanga, bali Kristo mshindi aliyetukomboa kwa utii, akisukumwa na upendo wa Baba na kazi ya kutukomboa. Zawadi ya kumpa Mungu ni kumpokea Emanueli kwa imani katika maisha yetu binafsi, katika familia na jumuiya zetu, katika kanisa na ulimwengu mzima. Tumpokee Emanueli kwa imani ili atupe uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kwa kuliamini jina lake na kuondolewa dhambi zetu. Tubadilike kwa kuzaliwa upya na kuishi maisha mapya kutokana na Mungu mwenyewe, jinsi Yesu anatuambia kwenye Injili ya Yohana sura ya 1 aya ya 12 hadi ya 13. Tuiombee nchi yetu baraka na usitawi wa watu na mazingira, ili tupate majira mema na chakula cha kutosha pamoja na umoja wa kitaifa. Tumuombee Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mawaziri na serikali yetu, wabunge na viongozi wote wa dini mbalimbali, ili wafanye kazi kwa ushirikiano kwa manufaa ya wananchi wote, wakiongozwa na vipaumbele vya kitaifa. Tuliombee taifa letu amani ya kweli na usalama, na Emanueli atuepushe na maasi ya ndani na mashambulizi ya ndani na ya nje. Nawatakieni nyote baraka, amani, upendo na furaha za Mungu anayekaa pamoja nasi. Herini nyote kwa Christmas.